Mnasema serikali iko wapi? Unajua serikali si sisi, serikali ni nyinyi wote. Nyinyi ndio mtengeneza serikali.
So there is miscommunication.
Kiswahili,
Ingi na munye. One ba no.
Aye, Measure to ensure zile kubwa kubwa hapa today and tomorrow zipigwe risasi. Unajua hiyo itatulia. As now we think maji hiyo maji tutaanza kufikiria na vipi watu wachache. Sasa wakijua najua itatokezea pale, ama kama mnaweza hamisha hapa mpeleke pale. Hiyo GPS walete hizo bed Na sisi tuondoke.
Hizo beds. Watu waondoke kabisa. Hiyo wale wanaangalia.
Ili ukanyoshe mkono wako wa kibali na wa neema Yesu, tukuone mahali hapa. Bwana ni Bwana, ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Najua kana kwamba mahali hapana njia. Yesu natengeneza mapito katika jina la Yesu. Palipo na giza jemedari, unatengeneza mwangaza katika jina la Yesu. Hapa soma mgile hai Bwana, tumekuomba na hata kuamini. Amen.
Asante sana.
Kama hapa kuna any mamba kubwa itolewe, si kutolewa, kuuawa. Na we have agreed leo ikifika jioni kwamba kama hata wamekufa ngapi, na we have an history. Mahali ikizoea kukula watu inaendelea na kukula watu, ikizoea kukula mbuzi inaendelea kukula mbuzi. Yu nĩneenaa na MC wa Kitise Kithuki kwake ve vina ina itandu muno na ambila sio we around 8 or 9, hiyo story imeisha na imenyamaza mwaka mzima, si ndivyo? Hiyo ndio maombi yangu.
Kukosa kupata hii mili ni kukosa standby units zenye ziko karibu za national government, za county government na even KWS, kwa sababu ile usaidizi tunapata hapa ni ile tu ya kupewa matumaini, ya kuambiwa kwamba ni matumaini tutaua mamba, na mamba akitoka kuja pale hauliwe hata kwa amebeba mwili. Yule mamba ako na mwili, kama mwili bado huko, ako ndani ya maji. So ile response inatakiwa kutakikana hapa ni ya kutoa yule mamba ndani ya mwili ndio ule mwili iweze kupatikana. But tuko tu hapa tunangojea, wametu promise in few hours tutaona actions, tunangoja, but kusema ule ukweli hatuna matumaini ya kwamba kama mwili ya ule mwenda zetu atapatikana, kwa sababu tuliona vile Red Cross walifanya, leo hawako, hakuna boat, hakuna any means ya kuingia kwa maji. Kwa hivyo tuko tu kando ya mto tukitazama tu kwa macho. Tunajua usiku ikifika watu wataondoka, serikali itaondoka, KWS itaondoka, kila mtu ataondoka, na mamba atatoka nje pale, atakuwa ule mwili kama amebakisha, na hiyo ndio itakuwa story kama ile tu yule mtoto. Kwa hivyo tunaomba serikali yoyote ya county, ya national government ikuwe na emergency yenye ina respond to emergency. Hii na tunaona hapa sio emergency, sio response ya ku respond. Ni ile tu wanakuja wanakaa na sisi hapa na tunaondoka sote jioni.
Kwa vile hii ilikuwa imetendeka Sunday kwa the same scene yenye mtoto wangu alikuwa ameshikwa na mamba, ilibidi nikuje hiyo jana kuangalia, at least naweza pata matumaini, nipigie wenzangu simu niwaambie kuna kitu nimeona mahali iko hivi na hivi na hivi. Lakini kwa mahali nilikuwa nimekaa mbali na maji kidogo, kuna huyo jamaa wangu, rafiki yangu ama ni jirani anafanya kazi kwa jirani, alipita tu karibu na mimi akanisalimia na akaenda kuchota maji ya kukunywa, na mimi nikabaki mahali nilikuwa nimekaa. Kidogo kidogo nikasikia akipiga duru, kumwangalia niliona ameshikwa na mamba, na nikajaribu kujaribu kuona kama vile naweza msaidia, lakini singeweza kwa sababu niko mbali, ako mbali na mimi na pia ako kwa maji ambayo ni mingi na amewekwa ndani kwa maji, siwezi saidia. Niko na uchungu kwa sababu kama ningekuwa na ukweli wa kwamba kuna kitu itapatikana na ipatikane, ningefurahi at least niende niweke mtoto wangu mahali, hata kama ni part moja ya mwili, ikuwe ni kichwa, ikuwe ni mkono ama mguu, hata nguo zenyewe ningefurahia. Lakini sasa hii niko na machungu na nasononeka, hata kwa nyumba wa mama na mama pia wananiuliza maswali mingi, kwani tutafanya aje? Kwani mtoto wetu atapotea hivyo? So niko na maswali na pia nauliza maswali, nazidi kuwa na kusononeka kwingi na sina amani, sina raha hata kwa nyumba.
Sioni vile tunaweza kuwa tuambiwe tutoke kwa scene na kila mtu amekuja hapa kuona tukitolewa mtu wetu mwenye amekuliwa na mamba. Kwa hivyo kama hatujamuona wametuambia tutoke hapa, sasa tunaona sisi tumefanya kufukuzwa hapa na hatuna amani yote, na hatuna amani na wale ambao wametuambia tutoke. Kwa hivyo ningeomba kama serikali yote washikane na wajue venye tutaweza pata brother yetu, kwa sababu tuna uchungu sana. Hata mama yuko hapa hajaulizwa swali, hata matumaini yenyewe hajapewa, hata hiyo warden wenyewe hamjui ni nani. Kwa hivyo hiyo nini wamechukua haitusaidii mahali popote, na sioni kama itusaidia, na tunawakuhakikishia kwamba saa 11 ikifika, kabla kuona huyo kijana, tutaweka maandamano.
Na nitakwambia kweli, tutarudi hapa na tutapigana na lazima tuone kijana wetu. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kusema kila mtu ashike nafasi ile yake na tufanye kazi pamoja, lakini si kufukuza watu hapa ndio mfanye, na hatujaona mamba mmoja, na tunajua watokangi mchana, wanatokanga jioni. Saa hii ni saa 7 tunaambiwa tuende. Ni kama kuambiwa tuende nyumbani, juu siwezi enda nyumbani na nikuje hapa tena jioni.